Amemtaka mimi na wewe, wale ambao kwamba wataka kuwa na imani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa wataka daraja kubwa zaidi, fa alayka bil ilm, soma. Salawatu rabbi wasalamu alayhi, katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim atuambia, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, yeyote mwenye kufuata njia ambayo ataka ndani yake katika njia ile kupata ilmu, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atamsahilishia njia ya kwenda peponi. Subhanallah. Anayetaka njia ya shortcut ya kufika peponi, alayhi bil ilm falyata'allam al-ilm. Yule ambaye kwamba ataka kufika peponi, basi ajue njia ya mkato ya kufika peponi. Hakuna njia ya mkato isipokuwa ni kwa ilmu. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi alipotuhimiza akatuambia, man salaka tariqan, mwenye kufuata njia. Kana kwamba Mtume atuambia kuwa ilmu si rahisi, ni lazima ni njia utembee, ni lazima ujitahidi, ni lazima utoke pale ulipo uende kwa yule ambaye kwamba atakayekusomesha. Hakuna ilmu ambayo itakujia ndani ya chumba chako, wala hakuna ilmu utapatikana kwa urahisi bila bidii na juhudi na kujisumbua. Man salaka tarika, yule atakayekukata barabara kuenda kukusudia kuitafuta ilmu, basi ajue kwa njia ile ndio itakuwa sababu ya kufika peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sote ni wenye kuingia peponi. Al-ilmu shar'i laysa mujarrad ma'rifati bil ahkam, bal huwa nurun alladhi yahdi an-nasa ila al-khair. Kutafuta ilmu si mujarrad wa maarifa, kwenda kwenye Google na kupata ilmu. La, ilmu ya kumtafuta Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ilmu na ni nur na ni khair. Wayumayizu baina al-haqqi wal-batil. Ilmu ya kumjua Mola ndo utaweza kutofautisha baina ya haki na baina ya batili. Wayuzilu dhulumati aljahli washubuhat. Na ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu ndo itakayokusababisha wewe uondokewe na shubuhat, wasiwasi katika maisha yako na ujinga. Ujinga wa kweli si ujinga wa kutojua kuongea lugha hii au lugha ile. Ujinga wa kweli ni kutomjua Mola wako. Huo ndo ujinga. Ujinga wa kweli si kwa wewe hujafika mji fulani ala hujui kufanya kitu fulani, wala huna uhodari wa kucheza mpira au kucheza ngoma. Ujinga wa kweli ni kutojua kufanya ibada yako vile inavyopasa kufanywa. Huo ndo ujinga. A'adhana Allahu wa iyyakum min aljahl. Mola atuhifadhi na atulinde na ujinga. Imam Shafi atuambia, ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi, jifundisheni, someni, kwa sababu ilmu ni nzuri, ya pamba yule mwenye kusoma. Yule ambaye kwamba anayekuwa na ilmu hata asiwe na pesa, yule anayekuwa na ilmu hata asiwe na sura mzuri, yule ambaye kwamba na ilmu hata asiwe na sauti mzuri, yule ambaye kwamba na ilmu hata asiwe na cheo kikubwa, basi huwa ni pambo ile ilmu alionayo. Fal ilmu zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli almahamidi. Na ilmu ni fadla na ndiyo nembo na unwani ya kila mazuri. Ukiwa wataka sifa nzuri, fa alayka bil ilm. Ukiwa wewe wataka dunia mzuri, fa alayka bil ilm. Ukiwa wataka akhira nzuri, fa alayka bil ilm. Ilmu ndio imetanganya kila kitu. Kila kitu kizuri kiko katika kivuli cha ilmu. Nukta ya pili, waqi'ul umma fil jahli wa atharu al ilmi fi nahdha. Jamii yetu, umma, vipi umezama katika ujinga, na vipi ilmu ndiyo pekee itakayo kututoa katika kuwa nyuma, tuwe tutakuwa ni viongozi. Ayuha al-ikhwa, min asbabi dhu'fi al-umma al-islamiyya, katika sababu kubwa sana ya jamii yetu kuwa dhaifu, huwa tafashi al-jahlu baina abnaiha, ni kuenea ujinga baina ya vijana wa Kiislamu na jamii ya Kiislamu. Kutokamana na ripoti inayotoka katika Al-Munazama Al-Arabiyya Litarbiya wa Thaqafa wal Ulum, ALECSO, yatuambia kuwa nisba ya ujinga imefika takriban 21%. Kila mtu mmoja katika watu watano basi yuko katika hali ya kuwa yeye hajui kusoma wala hajui kuandika. Na tusidhanie kutojua kusoma na kuandika kwa zama hizi ni sawa sawa na kutojua kusoma na kuandika katika zama zilizopita. Zama zetu hizi, ummi ambaye kwamba ni mjinga ni yule ambaye kwamba hajui kutumia kompyuta. Huyo ndo ummi. Waweza kuwa unajua kushika kalamu na karatasi ukaandika, lakini madamu hujui kutumia teknolojia za kisasa, wewe wazingatiwa kuwa ni ummi, hata kama waweza kusoma vitabu 1000, kwa sababu lazima Uislamu waenda na Uislamu huenda na wakati, lazima usome kila kile kitu ambacho kwamba wakati wako wa sasa hivi wakihitaji. Huwezi ukajifundisha kupiga typewriter kwa zile typewriter za zamani zile, zile za chuma zile. Wakati huu wa kompyuta ambao kwamba kuna keyboard, bali siku hizi hata keyboard hakuna tena siku hizi, ile nje sasa hivi ni touch screen. Bila shaka ni lazima ujifundishe kile kitu ambacho kwamba wakati wako huu ndio kitakachokuwa kuletea manufaa. Zamani ilikuwa mafundi wakitumia AC transmitter zile za zamani na maredio. Sasa hivi hakuna tena maredio yale makubwa wala kaseti. Huwezi ukajifundisha ukajidai wewe ni fundi mpaka sasa hivi watengeneza redio zile kaseti za tape zile za kuzunguka, kwa sababu sasa hivi hata ikiwa wewe watengeneza CD ushapitikiwa na wakati. Sasa hivi ni flash disk, kila kitu watia katika flash disk, mambo yote. Ni lazima ilmu ni ile ambayo kwamba afdhalul ilm ilmu alhal, ilmu bora zaidi ni ile ambayo kwamba itakwenda na nini, itakwenda na wakati. Kulingamana na research ambazo kwamba zimefanywa katika dola za Kiislamu na sehemu za Waislamu, ndio elimu iko chini zaidi. Watu hawa ajabu, ummatu iqra lakin la taqra. Umma wetu huu ni umma wa iqra. Aya ya kwanza iliyoteremshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni iqra, soma. Lakinna la naqra, mal asafi shadid. Kusoma ndio kitu ambacho kwamba hatukitaki. Research zilizofanyika 2014 wasema kuwa asilimia 40 katika jamii yetu wanaume hawasomi na asilimia 65 wanawake hawasomi. Hii ni kumaanisha twahitajia tuamshe jamii yetu. Wakati wa kukaa nyuma, wakati wa kutosoma umekwisha, umepitiwa na wakati. Si dini yetu ya Kiislamu. Yoyote ambaye kwamba hataki kusoma na kwamba mimi sitaki kusoma, kisha kwamba mimi ni Muislamu, nina imani, hata uwe na imani sampuli gani, ikiwa umeshindwa kuitekeleza aya ya Mwenyezi Mungu inayosema iqra, wewe lasta bimu'minin, wewe si Muislamu, huna imani ya kisawasawa. Faljahlu yaftahu abwaba alfitani washubahat. Ujinga ndio kitu ambacho kinatufungulia milango ya fitna na shubha na kutokuwa na hakika na dini yetu. Wayaj'alu al-ummata farisatan sahlan li'a'daiha. Ujinga ndio unaotufanya sisi, unaposikia jambo katika mitandao, katika Facebook au katika WhatsApp, ukitumiwa message ya kukutia wewe shaka na Uislamu, waanza kubabaika, kwa sababu ilmuka mabniyun au islamuka mabniyun biljahl, Uislamu wako umejengwa na ujinga. Lau ungekuwa Uislamu wako umejengwa na ilm, basi hakuna aliyoko mashariki wala aliyoko magharibi aweza kukubabaisha. Al-Imam Ahmad rahimahullah asema annasu ahwaju ila al-ilmi au annasu ila al-ilmi ahwaju ila at-ta'ami wash-sharab. Ukweli wa mambo, Al-Imam Ahmad atuambia watu wahitajia zaidi ilmu kushinda kuhitajia chakula na vinywaji. Kwa sababu gani? Al-Imam Ahmad atuambia chakula, ukipata chakula mara moja kwa siku au mara mbili ya kutosha ukaweza kusurvive, lakini nahtaju ila al-ilmi fi kulli waqtin wa an. Elimu tunahitaji kila wakati, kila sekunde, kila dakika, kila kitu unachokifanya ukihitajia ilmu. Lakini mkate ukishakupiga asubuhi, Mungu akipenda inshallah mpaka tukitoka swala ya Juma ndo tuende tena tukapige lunch. Fanahnu bihaja ila alilm akthar min hajatina ila at-ta'am. Tunahitaji zaidi ilmu kushinda kuhitaji chakula. Wal ilmu, elimu ni sababu ya kupata wewe maisha ya milele ya kesho akhira. Ukila kwa ajili kuwa huna chakula ukafa ukafariki duniani, wewe huingii motoni kwa sababu umekufa kwa njaa. Lakini utakapokuwa umekufa na huna ilmu ya kumjua Mola wako, wewe moja kwa moja ni motoni kwa sababu umekufa na ujinga. Ahibati fillah, kaifa yakunu alilmu sababan linahdha? Vipi elimu itatuinua? Ibadallah, alilmu huwa asasu nahdhati alumam wa quwwatiha. Ilmu ndio msingi wa jamii kuinuka na ndio msingi wa nguvu ya jamii. Al-umam, innama al-ilmu bil-ilmi wal akhlaqi tubna al-umam. Kwa elimu na tabia ndio jamii inaojengwa au umma unaojengwa. Hakuna umma ambao kwamba utajengwa isipokuwa na vitu hivyo viwili. Umma wa Kiislamu ulipokuwa uko mbele katika ilmu, ilikuwa hakuna mtu yoyote anaweza kukurubia. Uko mbele kwa economy, iktisad, uchumi, Umma wa Kiislamu ulipokuwa na ilmu ulikuwa uko mbele kwa sinaa, factory. Umma wa Kiislamu ulipokuwa una ilmu basi ulikuwa mbele hata fil qiyada, katika uongozi. Ilipokuwa meli za Kiislamu zikipita katika nchi zisizokuwa Waislamu, basi watu walikuwa wakinyamaza kimya. Hata yale makanisa yalikuwa hayapigi kengele kwa sababu ya kuwaheshimu Waislamu. Zamani ilipokuwa lugha ya Kiarabu ndiyo lugha ya Kiislamu na ndiyo lugha iliyotawala, ilikuwa mpaka wazungu na wasokuwa Waarabu na Waislamu wakitaka kumwambia mwanamke nakupenda, kumwambia uhibuki, kwa sababu kama sasa hivi sisi tukitaka kudhihirisha mapenzi, wewe ni Mswahili au ni kabila yote ambayo kwamba ulionayo, lakini huoni raha kumwambia mpenzi wako mpaka umwambie I love you. Ulama watuambia zamani ilikuwa watu lugha ya kujifakhiri ilikuwa ni lugha ya Kiarabu. Pale tulipokuwa sisi tuongoza katika ilmu, na tulipokuwa tumerudi nyuma katika ilmu, ndio tukawa sasa hivi hapa tulipofika. Ndugu zangu, tujitahidi sana katika kusoma, na ilmu muhimu zaidi kwa wakati huu watoto wetu wakiwa katika likizo ni elimu ya dini. Tumjue Mola wetu. Hatutakwenda kuulizwa na Mola wetu kwa nini mtoto wangu hakusoma au hajui physics, lakini utaulizwa na Mola wako, kwa nini mtoto wako hakumjua Mola? Kwa nini hakujua ibada, hakujua kuswala? Zile ni fardhu kifaya, ni fardhi ya kifaya, lakini ilmu ya dini ni fardhi ya ain, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu, sikuwaumba majini isipokuwa kwa ajili ya ibada. Vipi utafanya ibada bila ilmu? Milango iko wazi, madarisi zetu ziko wazi, kuwafundisha watoto, kuwafundisha watu wazima, durusi tumeziweka mbali mbali hapa msikitini. Wako wapi lakini wenye kusoma? Wako wapi wenye kuhudhuria hata mihadhara ya Jumatatu? Utapata ni mmoja, wawili, watatu. Tunahitajia turudi ili tuweze kusoma na tuweze kuokoa jamii yetu, na tuweze kurudisha utukufu ule ambayo kwamba walopata walotangulia kabla yetu sisi. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.